Ma
Wala msianze kusema moyoni mwenu, sisi tunaye Abrahamu baba yetu. Kwa maana nawaambia,
Shangazi.
kwa maana nawaambia kuwa Mungu anaweza kumwinulia Abrahamu watoto kutoka mawe haya.
Auntie. Mu-
Hata sasa shoka limewekwa tayari kwenye shina la kila mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Ule umati wa watu ukamuuliza, inatupasa tufanye nini basi?
Iskisunde wakisunde mande wakisunde dadi.
Yohana akawaambia, aliye na kanzu mbili amgawie asiye nayo, naye aliye na chakula na afanye vivyo hivyo.
Sunda sunda baba wande.
Watoza ushuru nao wakaja ili wabatizwe.
Sunda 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 baba wande.
Wakamuuliza, Bwana, na sisi inatupasa tufanyeje? 13 inasema akawaambia, msichukue zaidi ya kiwango mlichopangiwa. Askari nao wakamuuliza, je, nasi inatupasa tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu, msimdhulumu mtu, wala msimshtaki mtu kwa uongo, bali mridhike na mishahara yenu.
Hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anakuambia uondoke. Mungu anakuambia uondoke. Mungu anakuambia uondoke kwa njia mbaya. Mungu anakuambia uondoke kwa njia mbaya, njia ya ufisadi. Mungu hapendezwi na ufisadi. Sekta yoyote, sekta yoyote, sekta yoyote ya ufisadi, Mungu anasema hapendezwi nayo. Ongeza sauti. Maskari walikuwa fisadi, maskari walikuwa fisadi, na mpaka leo tuko na maskari ambao ni wafisadi, maskari ambao ni wafisadi walikuja kwa Yohana. Maskari ambao ni wafisadi walikuja kwa Yohana. Mioyo yao ni pesa, mioyo yao ni pesa. Walikuja kwa Yohana. Yohana aliwaambia maskari, Yohana aliwaambia maskari waondoke, waondoke kwa ufisadi. Mungu hapendi, Mungu hapendi ufisadi. Maskari walikuja kwa Yohana, walikuwa wanaishi maisha machafu, maisha ya dhulma. Kesi zinageuzwa, kesi zinageuzwa, kesi za urongo zinabambikiziwa. Hayo yaliendelea kwa wakati wa Yohana, yaliendelea na leo yanaendelea. Unapenda pesa kama malaya, unapenda pesa kama malaya. Maskari walikuwa hivyo, pesa, pesa. Ukiletewa kesi, wewe kitu cha kwanza unaona ni pesa. Mungu hapendezwi na ufisadi. Mungu hapendezwi, Mungu hapendezwi, Mungu hapendezwi na ufisadi, ufisadi. Kesi zinabadilishwa. Unapenda pesa, unapenda pesa kama malaya. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba, Mungu anataka toba. Tosheka na mshahara wako, tosheka na mshahara wako. Usiwe kama malaya, usiwe kama malaya. Malaya kitu anafikiria ni pesa, malaya kitu anafikiria ni pesa. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Wewe unakula na maskari, wewe unakula na maskari. Mungu hapendezwi, Mungu hapendezwi na dhulma. Mungu haipendi dhulma. Jichunguze, Jichunguze. Mungu hapendi dhulma. Kuna siku utasimama mbele za Mungu. Maskari walipenda pesa, maskari leo wanapenda pesa, na watu pia wanapenda ufisadi. Utachomeka milele, utachomeka milele. Mungu apromote ufisadi. Jichunguze, jichunguze. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka ugeuke. Wewe nani? Wewe kama uko na shida, wewe kama uko na shida njoo hapa. Mungu anataka toba. Geuka kwa ufisadi. Luka 3 mstari wa 14 tafadhali. Luka 3 mstari wake ni wa 14.
Kitabu ni cha Luka 3 mstari wake ni wa 14. Luka 3 mstari wake ni wa 14.
Luka 3 mstari wa 14.
Askari nao wakamuuliza,
Askari wakamuuliza,
Nao wakamuuliza, je,
je, na sisi inatupasa tufanye nini?
na sisi inatupasa tufanye nini?
Yohana akawaambia,
Yohana akawaambia,
Yohana akawaambia,
msimdhulumu mtu,
msimdhulumu mtu,
msimdhulumu mtu, msimdhulumu mtu, wala msimshtaki mtu kwa uongo,
msimdhulumu mtu, msimdhulumu mtu, wala msishtaki mtu kwa uongo,
wala msimshtaki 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 mtu kwa uongo, bali
bali mridhike na mishahara yenu,
muridhike na mishahara yenu, bali
bali mridhike na mishahara yenu.
muridhike na mishahara yenu.
Askari nao wakamuuliza,
Askari nao wakamuuliza,
askari nao wakamuuliza Yohana,
askari wakamuuliza Yohana, je, na sisi
je, na sisi inatupasa tufanyeje?
inatupasa tufanyeje?
Yohana akawaambia, msimdhulumu mtu, msimdhulumu mtu, msimdhulumu mtu, wala msimshtaki mtu kwa uongo,
Yohana akawaambia, msidhulumu mtu, msidhulumu mtu, msidhulumu mtu, wala msishtaki mtu kwa uongo,
wala msimshtaki mtu kwa uongo,
wala msimshtaki mtu kwa uongo,
wala msimshtaki mtu kwa uongo,
wala msishtaki mtu kwa uongo, bali
bali ridhikeni na mishahara yenu,
rizikeni na mishahara yenu,
ridhikeni na mishahara yenu,
rizikeni na mishahara yenu,
asema Bwana Mwenyezi.
Asema Bwana
sema Bwana Mwenyezi. Hilo ni neno, hilo ni neno. Haijalishi cheo chako ni gani, Mungu anasema uridhike. Wewe kama askari, wewe kama askari, ridhika na mishahara yenu, asema Bwana. Mungu haipendi dhambi, Mungu haipendi dhambi. Mungu anaichukia, anaichukia mpaka kesho. Mungu anataka toba. Ridhika na mshahara wako, ridhika na mshahara wako. Mungu anasema hivyo. Wacha dhulma, usisingizie, usibandike kesi, usibandike kesi. Kuna kesi inakungoja mbinguni, kuna kesi, kuna kesi inakungoja mbinguni. Geuka kwa ufisadi, geukeni kutoka kwa ufisadi. Hautasimama mbele za Mungu, hautasimama mbele. Mimi sitasimama mbele za Mungu kama pasta wenzangu, hawatasimama mbele za Mungu kama watumishi, hawatasimama mbele za Mungu kama wachungaji, hatutasimama mbele za Mungu kama wainjilisti. Hautasimama mbele za Mungu, hautasimama mbele za Mungu kama askari, hautasimama mbele za Mungu kama mwanabodaboda. Mungu atakufungulia vitabu, utahukumiwa. Ile hongo umetoa, Mungu atakuchoma nayo milele. Hautasimama mbele za Mungu, hautasimama mbele za Mungu na cheo chako. Siku inakuja utahukumiwa, siku inakuja utahukumiwa. Geuka kwa njia mbaya. Maaskari watubu rushwa, maaskari watubu rushwa, maaskari watubu rushwa, waache kubandika kesi za uongo. Maaskari Kesi za uongo, kesi zingine zinaletwa, kesi zingine zinaletwa. We kazi yako ni kubandika tu. Wakati wa Yohana ilikuwa hivyo, unabandika tu mada, hakuna mada, unabandika violence, hakuna violence. Mwanamke amekuletea kesi na mwanaume unamsaidia ili ulale naye. Uchafu, uchafu, peponi utaingia. Mungu atakuchoma, atakuchoma. Mungu anataka toba, Mungu anataka ugeuke. Saa zingine umesimama kwa gari, gari haina makosa, tuktuk haina makosa, bodaboda haina makosa, wewe unataka pesa tu, unataka pesa tu. Hata malaya ni afadhali. Mungu anataka toba. Geuka kwa kupenda pesa, hautazikwa nazo. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba. Wacheni ufisadi, wacheni ufisadi, wacheni ufisadi. Maaskari wawache ufisadi, mutachomwa milele, mutachomwa milele. Geuka kwa njia mbaya, mwamini Yesu Kristo, uchafu uoshwe. Leo utakula 100, we askari utakula 100, we askari utakula 50, lakini itakuchoma milele. Wakati wa Yohana maaskari walikuwa wanafanya hivyo. Maandiko yanasema walikuwa wanadhulumu, walikuwa wanadhulumu. Damu ya dhulma, ondoka kwa damu ya dhulma, ondoka kwa damu ya dhulma. Tosheka na mshahara wako, tosheka na mshahara wako, tosheka na mshahara wako. Mtu ambaye atosheki ni kama malaya. Malaya atapate kazi, bado atataka ufisadi. Geuka. Yohana 3:16.
Kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe kipekee,
hata akamtoa mwanawe kipekee,
ili kila mtu atakayemwamini
ili kila mtu atakayemwamini asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana 3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, ili kila mtu amwaminie
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe, ili kila mtu amwaminie asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Mungu amemtoa Yesu kwa sababu maaskari ni wafisadi, wanabiashara ni wafisadi, wanadamu wameanguka kwa dhambi. Mungu akamtoa Yesu Kristo. Anakuambia geuka kwa njia zako mbaya. Mungu anakuambia geuka kwa njia zako mbaya. Uamini yule mtoto amemtoa Yesu, ametolewa. Ukipenda pesa, ukipenda pesa kama malaya, utaingia jehanamu, utaingia jehanamu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, mwamini Yesu Kristo, dhambi hizo zioshwe, dhambi hizo zioshwe, upate uzima wa milele, upate uzima wa milele. Mungu anaichukia ufisadi, Mungu anachukia ufisadi, ndio maana akamtoa Yesu. Mungu anachukia wafisadi, Mungu anachukia ufisadi. Yesu ametolewa, Yesu ametolewa. Badilika, kifo kinakuja. Badilika, ondoka kwa ufisadi, badilika.